Songea TV.
Sisi kama chama cha TUGHE na wanawake wa chama cha wafanyakazi TUGHE ambacho kinatuhamasisha wafanyakazi tufanye kazi kwa bidii huku tukiwa tunatekeleza wajibu, huku tukiwa tunadai haki zetu, lakini tukaona moja ya wajibu wetu pia kuja nanyi kushiriki pamoja na nyinyi kama wanajamii wetu. Tusikae tu kushiriki mambo ya kiutumishi, lakini pia natakiwa tushiriki na jamii ya wana Ruvuma. Ndio maana tukaja leo hii, na sisi tunaamini kuwa siku moja mtakapomaliza masomo yenu mtakuja kuwa wanachama wa TUGHE, mtakuja kuwa waajiliwa au mtakuja kujiajiri na mtaingia kwenye chama cha TUGHE ili kuangalia maslahi mbalimbali ya wafanyakazi. Sisi kama chama tulibeba vifaa vifuatavyo ambavyo tunaamini vitawasapoti kwa japo kwa uchache wake. Tuliangalia mahitaji pia, mnahitaji kula, mnahitaji kushiba, lakini vyombo vile vya kupikia chakula ni vichache. Tukaona tununue masufuria makubwa matatu ambayo hata matroni akiwa anapika yatusaidie kupika chakula kingi kwa wakati mmoja, nasi tushibe na kufurahia. Lakini pia tukaona tunahitaji kunywa chai. Chai ni afya, si ndio watoto wazuri? Tukasema lazima tuje na sukari ili tunywe chai, tunywe uji ukiwa na sukari badala ya kuwa na chumvi. Kwa hiyo tukaleta na kilo 25 za sukari. Vile vile tukasema kama unavyofahamu maisha ya kwetu Songea tunakula sana ugali. Basi siku ya wanawake kilele tarehe 8 angalau matroni na walimu watupikie wali tule tushibe. Kwa hiyo tukabeba na mchele kilo 50, tukabeba na mafuta ya alizeti, tukabeba na vifaa vya usafi. Lakini pia tukaangalia pia kwa upekee kwa hao wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Sasa hivi kuna jua kali sana, lile jua linasumbua na kuwatesa kwenye ngozi zao. Nao tukasema hapana, ngoja tuwabebee kofia, angalau kila mmoja wake apate kofia angalau mbili mbili, ili zisaidie kupunguza mionzi ile ya jua inayoathiri ngozi yao hasa ya usoni. Vile vile tuna watoto wa kike ambao wanaendelea katika ukuaji. Tukasema nao tuwaguse kwa namna moja au nyingine. Kama tunavyofahamu, changamoto kubwa kwa watoto wa kike wanaoendelea kukua katika shule ni mataulo ya kike. Basi tukabeba na katoni moja ya taulo za kike ili ziwafae dada zetu. Na vile vile tunazingatia usafi wa mazingira, usafi wa nguo zetu, tukabeba sabuni za unga, tukabeba pia kanda mbili ili zitusaidie pale tunapoenda kuoga, baada ya kutembea pekua, basi at least tunavaa kanda mbili ili zitusaidie katika zana zima ya kuepukana na magonjwa. Kwa hiyo tumebeba pia kanda mbili, tumebeba nguo, viatu na pia tumeweka chumvi tusaidie kidogo kwenye kuungaunga yale mambo yetu tukiwa tunapikiwa.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru akina mama kwa umoja wenu, lakini uongozi wa TUGHE kwa ujumla. Kwa kweli tunashukuru sana. Hiki mlichotupatia sio kidogo kama mnavyofikiri, yani hapa ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pia tulikuwa na changamoto ambayo tulikuwa tunahitaji tununue sufuria, lakini tunamshukuru Mungu, yani amewaangazia, ameweza kutuletea sufuria. Lakini pia ametusaidia swala la sukari. Hawa watoto kwa ujumla, maana yake tunaendesha kwa kunywa uji, na uji wenyewe sana sana ni wa mchele, lakini hapo nadhani kwamba sasa watapata chai na wao watajisikia vizuri zaidi. Lakini pia hata hiko mlichotuletea upande wa sabuni, maanake mmetusaidia, nadhani bajeti yetu itaenda vizuri. Kwa ujumla tunaweza kusema kwamba hivyo mlivyovileta sio vidogo, kwetu sisi ni vikubwa sana. Yaani mmetusaidia kwa kiasi kikubwa sana sana.
Kwanza napenda kwani kuwashukuru akina mama kwa kuja kututembelea kwa moyo wao wa upendo. Mungu awabariki.